Mimi jina langu naitwa Gladness Masalu, ni mzaliwa wa mkoa wa Geita, wilaya ya Mbogwe, kijiji cha Ikungwigazi,
Na una umri gani?
na umri wa miaka 23.
Labda kwa upande wako ni tukio lipi ambalo limekukumba mpaka sasa hivi imefanya tufike hapa?
Mimi tatizo lililonikumba, kwanza kabisa niweze kujitambulisha, mimi ni msichana ambaye nina umri wa miaka 23. Nimesoma shule ya Ikungwigazi, shule ya msingi, nimemaliza darasa la 7 mwaka 2013. Nikafaulu kwenda sekondari 2014, nikaripoti kwanza form 1. 2017 nikahitimu kidato cha 4. Nilipohitimu pale nikachaguliwa kwenda kuendelea na masomo ya chuo ya biashara na maendeleo ambapo ni Geita Institute of Business. Nikaenda kuripoti mwaka 2018, 2019 nikamaliza certificate mwaka mmoja. Nikakosa ada. Nilipokosa ada pale ikabidi nirudi nyumbani nikae kama kwa mwaka mmoja. Nimekaa nyumbani, taratibu za kuendelea na masomo ikawa imekosekana kwa sababu ya ada, maana mimi nina mzazi mmoja ambaye ni mama yangu, baba yangu ameshaga fariki. Sasa imefikia kipindi nimekaa sana nyumbani, nikasema hamna mwelekeo wa kwenda shule. Nikasema ngoja niombe ruhusa nyumbani niende nikafanye kazi wapi, nikapata kazi ya kwenda kuuza duka Moshi. Nimeenda kule kufanya kazi, nimefanya kazi kwamba natafuta hela ya kuendelea na ya kuja kujiendekeza na masomo yangu yale ya chuo. Nimefikia stage kuna mjomba wangu anakaa Mtwara. Wakawasiliana na mama kuhusu kwamba anaulizia kwamba mimi nimeshafikia wapi kuhusu masomo yangu. Akaambia kwamba mimi niko najitafutia wapi Moshi kule ili kusudi nipate hela ya ada. Yule mjomba akanipigia mimi simu akaniunganisha, akasema kwamba kama una nia ya kusoma njoo uendelee huku nikuendekeze na masomo yako. Ikabidi amenichukua amenipeleka hadi Mtwara. Nimeenda kule Mtwara, nilipofika nikakuta bado yuko kwenye harakati, maana na yeye huyo mjomba wangu ni mwalimu wa sekondari huko wilaya ya Tandahimba. Sekondari huko inaitwa Nandonde. Nimekaa pale nimesubiria kwamba utaratibu, kwa sababu ameniita kwamba niende nikalisiti masomo yangu ambayo nilikuwa natarajia maono yangu kwamba niwe famasia. Akaniambia basi kocha nitakutafutia mwalimu wa kukufundisha. Nimekaa pale, baada ya mwezi mmoja akanitafutia mwalimu wa kunifundisha pale nyumbani. Amenifundisha baada ya wiki tatu hivi, yule msichana aliyekuwa ananifundisha na yeye alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa amehitimu kidato cha 4, akachaguliwa kwenda chuo cha Dar es Salaam. Ikabidi nimebaki peke yangu pale. Nilipobaki pale ikabidi hata msaada wa kusoma nikawa nimekosa tena. Ila nimekosa nikawa ni mfanyakazi wa ndani tu, yani akawa ananitumikisha mjomba wangu kama mfanyakazi wa ndani. Anafuga nguruwe, anafuga mbwa, anafuga na ng'ombe, pia na mtoto mdogo wa miaka 2. Ile nimekaa pale nikawa tu ni mfanyakazi, maana hata mke wake ni mfanyakazi wa serikali, ni mwalimu wa sekondari. Nimekaa pale nikawa natumikishwa kazi za ndani. Hata kusoma penyewe nikawa nimeshindwa. Sasa kuna siku moja mjomba wangu akanikuta pale nyumbani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya mwezi wa 8. Kuna mwalimu wa place alikuja, maana yule mjomba wangu ni mchungaji pia. Akaja pale mwalimu, sasa mimi nikawa kama ni mfanyakazi, kazi imenizidi. Akaniambiaje, wewe Glad, fanya haraka uende kanisani. Nikamwambia mjomba sawa, lakini ratiba yetu tumekubaliana kwenda saa ngapi? Kwenda saa 11 kanisani. Akasema sawa. Nikaendelea na kazi, muda ule ulikuwa ni muda wa saa 9. Nimekaa pale naosha vyombo, naosha vyombo. Baadaye shangazi yangu ametoka kazini muda wa saa 9. Akanikuta pale, nikawa nampa mrejesho wa pale nyumbani kwamba hivi na hivi nyumbani. Mjomba wangu akanikuta pale, aliponikuta akaniulizaje, wewe Glad hujaenda tu mpaka sasa hivi kanisani? Nikamwambia mjomba, ndo namuandaa mtoto tuende kanisani sasa hivi, lakini na muda wetu tumekubaliana saa ngapi? Saa 11. Yule mjomba akaenda kuchukua fagio wa ndani akaanza kunipiga. Akaanza kunipiga, akanipiga kule ndani. Ile fimbo hadi ikavunjika, nikaenda nikajibanza kwenye meza hivi. Akawa ananipiga ananipiga. Baadaye akatoka nje kufuata fimbo nyingine. Yeye anafuata vile, mimi nikakimbia ndani, nikaenda kuingia uvunguni nikajificha kule. Yeye anakuja ndani kule kunitafuta kwamba Glad yuko wapi, Glad yuko wapi, aendelee kuniadhibu. Akanikosa. Ila amenikosa, akawa anazunguka kwa ananiuliza. Mimi nasikilizia tu, niko kule uvunguni. Ilikuwa mida ya saa 9.
Ikawa imefika muda wa saa 10 hivi.
Saa 9 usiku.
Mchana, ilikuwa ni mchana. Nikaendelea kule niko uvunguni ananitafuta, baadaye wakatoka wote wakaenda kanisani wakaniacha kule ndani. Nikajiuliza sijui nitoke nitoroke niende wapi? Nikasema ngoja tu nipumzike huku. Wakaenda kanisani, walirudi kutoka kanisani muda wa saa 4 usiku. Walipofika wakaanza kupika, wakapika, nikawa nawasikilizia tu wananiulizia Gladi yuko wapi, ameenda wapi na nguo zake ziko wapi? Shangazi akaambia nguo zake naona zipo zote, sijui alikoenda. Sasa na mimi nimeumia, ambaye amenipiga vibaya sana. Nikawa nimejificha tu kule uvunguni.
Uliumia mazingira gani wakati unafanya ukatili?
Wakati ananifanyia ukatili alinipiga mikono ikawa imevimba, kuna fimbo nyingine akanipiga hapa kifuani hadi ziwa likavimba. Yaani nikawa na shida ya kifua. Kifua kikawa kinaniuma na sehemu zingine za mwilini akawa ananipiga vile nikaumia sana. Hata makovu sasa hivi mengine bado yapo hayajafutika. Sasa ile usiku tumelala, wakawa wanajiuliza sijui ameenda wapi, labda atakuwa ameenda kwa marafiki zake huko. Mimi niko huko tu ndani nimelala usiku na mbu ananishambulia kama kawaida.
Na wakati huko uvunguni?
Niko uvunguni. Nikalala, ile imefika saa 11 asubuhi. Nikasema sasa hivi mwili wangu najisikia uko vibaya, afu kuamka kuendelea na kazi za hapa nyumbani naona kama sitoweza. Yaani nilikuwa najisikia maumivu makali sana. Ikabidi nitoroke ile saa 11, nikatoka nje nikaanza kukimbia, nikaenda tu kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasali naye. Nikasema ngoja niende nyumbani kwao. Nikatoka pale, kutoka hapo kwa mjomba kwenda hadi kwa rafiki yangu kuna umbali sana. Nikaanza kukimbia kukimbia, nikaenda hadi kule kwa rafiki yangu. Nikafika nikakuta bado hawajaamka. Nikajiuliza sasa hivi niwagongee watu usiku hivi? Nikaogopa, ikabidi nitoke, nikaanza tu kutembea barabarani, kutembea barabarani, nafikiria niende wapi au niende nikatafute msaada wapi. Hata nikajiuliza au niende kituoni. Nikiangalia yale mazingira nilikuwa sijawa mwenyeji, sioni hata sehemu ya kwenda kuulizia kwamba labda niende mahakamani nikaripoti. Nikamwona kijana mmoja nilikuwa namuona mtaani mtaani huko, nikamuuliza nyumbani kwenu ni wapi? Akaniambia ni pale. Nikamwambia naomba basi niende nikakae pale na shida na mama yako. Akaniambia sawa. Nikaenda nikakaa pale, akasema nimwamshe, muda ule umefika saa 12. Akaniulizaje nimwamshe mama? Nikamwambia usimwamshe, mimi sina haraka sana, ataamka atanikuta. Yule mtoto akaenda akawa anajiandaa kwenda shule. Muda sio mrefu yule mama wa pale akawa ameamka. Ameamka amenikuta pale, akanisali, nikamwamkia. Ile namwamkia akanikaribisha karibu, nikamwambia asante, nikakaa hapo. Yule mama akaendelea kuandaa watoto wake kuwapeleka shule. Alipomaliza kuandaa wale watoto nikamuita mama, samahani, mimi naitwa Gladness Masalu, ninakaa kwa mchungaji Daudi Nzwalile. Akaniuliza wa wapi? Nikamwambia ni wa huku Tandahimba, lakini kuna mtaa mmoja anaita Majumba Sita. Akaniambia mbona uko vile? Maana nilikuwa nimevimba vibaya, afu kuna damu zingine zimevuja kwenye nguo. Mbona uko vile? Ndo nikaanza kumuelezea mimi jana imetokea hivi na hivi kama nilivyoelezea. Akaniambia pole sana. Sasa alipoanza kunifuatilia kuniuliza maswali. Akaniuliza kwani hapo kanisani hamnaga wazee wa kanisa? Nikamwambia wapo. Wakina nani? Nikamtajia. Kuna mama mmoja nikamtaja Madarini, akamfahamu, akasema yule mama ni wifi yangu. Ah, basi ngoja nimpigie simu afu aje. Baadaye hapo akaniuliza kwani umeshakula? Nikamwambia sijala. Yule mama akaniandalia chai ile asubuhi, nikanywa, nikamaliza, nikakaa hapo. Akasema basi pumzika kwanza hapo, lakini sitakuruhusu kukaa hapa, maana hadi utaratibu wa serikalini niende kwa viongozi ndio ukae hapa. Siwezi nikakaa na mtu ambaye amejeruhiwa namna hii. Je, ukipata shida yoyote mimi nitafanyaje? Nikamuomba mama, naomba tu nisaidie hata kwa masaa 3 nipumzike hapa, yani sijisikii vizuri. Kwani hauna simu? Nikamwambia simu yangu hii hapa, lakini haina chaji na simu yangu ilikuwa imeharibika kwenye system chaji. Akaniambia pole, ngoja nimpigie huyu mzee wa kanisa aje basi. Akampigia yule, alipompigia yule mama ni dokta, akawa yuko zamu kazini. Akampigia mume wake, akaja pale akanikuta mida ya saa 8 tumeshakula na chakula cha mchana. Akanisalimia hapo, akanipa pole, akaniuliza, nikamuelezea kama ilivyotokea. Akaniambia pole basi, nenda nyumbani, hapo mama atakuwepo, atakuwa amesharudi kazini muda ya saa 10 hivyo, imeshafika muda wa saa 10 jioni. Nikaenda kwa yule mama.
Aliponiona na yeye akashangaa, imekuwaje Giladi? Nikamuelezea, akaniuliza umeshakula? Nikamwambia nimekula. Ah, kwa hiyo sasa hivi basi chukua huu hapa mkate na soda ule. Nikamwambia nimeshashiba, labda mama cha kunisaidia unisaidie tu maji ya kuoga, maana nilikuwa period wakati hata mjomba ananipiga, nilimwambia kwamba nimemsubiria hata shangazi afike kwanza, nimemwagizia pedi aniletee. Sasa aliponiambia basi nenda ukaoge, nikaenda kuoga, akaniuliza una pedi? Nikamwambia pedi nimepata kwa yule mama aliyenipa kule, aliponiona vile ile hali, akanisaidia pedi akanipa. Nimeshabadilisha lakini naomba nioge tena. Nikaoga, nilipomaliza akaniambia muda saa 12 sasa hivyo imefika. Tukakaa hapa, akaniambia basi nenda nyumbani sasa hivi. Nikamwomba yule mama mzee wa kanisa, mama, mimi naomba, mimi sikatai kurudi wapi nyumbani, lakini nachoomba nisaidie tu kunisindikiza hadi nyumbani, mimi nikaombe msamaha kwa nani? Kwa mjomba wangu. Ah, basi sawa, lakini na mimi nina zamu ya kwenda kazini usiku saa 3, basi twende sasa hivi kusudi niwahi na mimi niende kazini. Yule mama kweli akanisindikiza hadi nyumbani. Tulipofika nyumbani tukakuta wale akina shangazi wadogo zangu pale wameenda kazini kwenye zoezi la place. Yule mzee wa kanisa akampigia simu yule mjomba wangu, uko wapi? Tuko hapa nyumbani na Gladi nimekuja. Ah, basi nakuja, siko mbali. Dakika kama 3 hivi mjomba akawa amefika pale nyumbani. Tumekaa pale, tukakaa wote hapo, mzee wa kanisa na mimi na yule mjomba. Mjomba nikamwambiaje, mjomba samahani, mimi jana kilitokea hivi nilikukosa, naomba unisamee kwa yote ambayo nimekukosea, na ila asubuhi nimetoroka hapa sijakuaga, naomba unisamee. Yule mjomba akaanza kunifoka, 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 kunifoka. Aliponifoka baadaye nikarudia tena kumuomba msamaha. Akazidi tu kuongea maneno ya kunikashifu, maneno mengi mengi. Yule mzee wa kanisa akamwona, mimi mchungaji nakuomba msamee Gladi kwa kuwa ameshatambua nini kosa lake, msamee. Baadaye mjomba akakubali kunisamee. Akawa amenisamee. Ile amenisamee vile akaniambia sasa hivi wenzako wako kanisani, kwa hiyo endelea kupika huko ndani. Nikaanza kupika, nikapika maana nilikuwa napikia na mbwa, nikapika chakula cha hapo nyumbani, nikapikia na mbwa kila kitu, mbwa nikawakatia chakula, kila nikamaliza, nikaandaa chakula huko ndani, nikaingia kulala mida ya saa 3. Alipokuja shangazi akuta nimeshamaliza nimeshaivisha chakula. Nikamwamkia, baadaye akaniambia umeshakula? Nikamwambia mimi bado sijala, nawasubiria kwanza wadogo zangu tutakuja tule wote. Baadaye tukakaa pale, baadaye wakaja kweli tukala tukamaliza. Tukaa tu tumeendelea kukaa vizuri na mjomba wangu. Lakini kuna siku moja mjomba nikamuulizaje, mjomba unaonaje sasa hivi mimi make ninavyozidi kuendelea, siku zinavyozidi kuendelea sijajua. Make hata kilichonileta hapa kusoma sioni chochote, labda kuna nini labda tena sijaelewa ratiba yako. Mjomba siku moja kesho yake akaniletea past paper mbili za moko za form 2 ambazo alikuwa NECTA ya form 2. Akaniletea past paper akasema haya hapa maana nini maswali utasolve. Akanipa, kwa hiyo nikayasolve yale maswali. Alikuwa ni past paper za kemia. Aliponiletea pale nikasolve. Nilipomaliza lakini nikawa najiuliza sasa hapa sasa hivi toka nimekuja hamna hata nini hata cha kunisaidia toka ametoka yule mwanafunzi ambaye alikuwa ananifundisha.
Mm.
Sijaona chochote kinachoendelea. Nikakaa pale. Lakini adhabu kazi kama zote. Naamka saa 10 au saa 11 siku zingine, nadeki nyumba, nafanya usafi wa ndani huko. Kuna ng'ombe hapo labda nachota maji, nawawekea ng'ombe, mbwa nawapikia, kuna bustani ya mapapai, kuna ndizi, kuna parachichi siku zingine namwagilia. Nyumbani hapo kazi zote nazifanya peke yangu kiufupi.